Hujambo mahali popote pale ulipo, bila shaka umegonga ndipo na hujakosea unapojongea nami ndani ya Gumzo Zima, GumzoWikendi. Ikiwa basi ni Ijumaa, mpenzi mtazamaji, Jumamosi sio Ijumaa ya tarehe 18 Ijumaa, siku ambayo inaona wengi wa Wakenya wakiwa mbio mbio nyingi, ikiwa ni huduma namba, natumai ushachukua na upo tayari kudondoka nasi hadi tamati mchakato mzima. Hii leo tunauzamia swala likiwa ni masuala tofauti na yale ambayo ulikuwa unayatarajia, kwani hii leo tunaenda kuzamia masuala ya wanawake katika jamii na hata katika ndoa. Tumekosea wapi? Kwa nini hatutaki kufanya majukumu yetu? Na basi kufikia hapo mtazamaji, hii leo tunasema kama iwapo ni sawa kuweza kuacha mfanyikazi au hata yaya yule ambaye anakusaidia na kazi pale nyumbani kutekeleza majukumu mengine ambayo hayapaswi, kama kufua nguo za mumeo, unajua chupi pale na vitu kama hivyo, kumpelekea chakula, kumpikia, kumpangusia miguu na mambo kama hayo, mambo mengi sana. Je, wanawake tumefeli ama kazi zimekuwa nyingi? Unajua tunatafuta sote wawili. Basi hayo yote tulikuwa tunazungumza. Wako nahodha siku zote, jina ni Milia Kisienya. Basi wakiungana nasi wa siku zote hii leo anaitwa Mwanampotevu. Zakia, tuambie ametoka wapi?
Hebu atuambie, tunataka atueleze
Karibu sana.
Asante.
atoka wapi, maanake nasikia amekuwa mwanampotevu kwa muda.
Umetoka wapi Mwanampotevu?
Nimepotea kidogo lakini nimerudi katika hali tu ya kujenga jamii na kuwasaidia watu waweze kuishi kama wanampenda Mungu na kama wanajipenda pia wao wenyewe.
Kabisa. Zakia, wewe tushakuzoea mpaka umekuwa mwenyeji. Unajua jana ilikuwa Stella yuarudi.
Mimi mwenye nyumba.
Tunashukuru amemrejesha.
Stella alirudi jana. Sasa sijui kama alikuja na yule Mjapani wake.
Alituletea Pastor Luke, tunashukuru. Natumai Zakia uko poa, buheri wa afya.
Mimi mzima kabisa, buheri wa afya, na ngoja kupigwa mawe, maanake leo nitasema vile alivyo.
Nyinyi ndo hamtaki kuosha zile.
Lakini sisi twasema, unajua mti wa matunda mazuri hauishi kupigwa mawe. Kwa hivyo mimi nangoja kupigwa mawe.
Ashayasema. Basi mtazamaji, nitakuwa nasoma mbili tatu. Niliweza kutangamana na baadhi yenu katika mtandao wetu wa Facebook, Milia Tabitha Kisienya, wote wale waliowasilisha maoni yenu nitakuwa nasoma tu baadhi ya maoni hayo kwa ufupi. Takupita Santa, shukran sana, na ni vizuri mtuambie jamani, mnatazama kutoka wapi, kama ni eneo gani au kaunti gani, muhimu sana. Anasema sio vyema kabisa, inafaa fanye kazi zingine zote isipokuwa kumpikia bwanako, kusafisha chumba mnacholala na kuosha nguo mumeo, hapo sio sawa kabisa. Shukran. Cecilia Kavesa aya anasema la dadangu, manake mume wangu anastahili ale chakula. Unapata ale chakula, avae nguo nilizoosha mimi ili ajue aina ya mke aliyeoa. Ukimwachia yaya huenda mume akaona umaarufu alionao kwa kufanya kazi na akapendezwa zaidi naye, na basi na hapo katiba ikabadilishwa. Ya tatu, kabla hatujazama, Dafin Moke, wanawake wamejitokeza kwa wingi. Katiba hapa zinabadilishwa, tutajua zinasomwa na kina nani. Si sawa hata kidogo. Kivyangu naona ikifika mambo ya kumpakulia mumeo, kutandika kitanda na kuosha hizo nguo za ndani ni za mke, na ikiwa kuna mke ataruhusu yaya wake afanye hivyo, huko ni kumdharau mumewe, ama anamwandaa yaya huyo awe msaidizi mwenza kimapenzi. Hey! Mchakato mzima hapa.
Habari ndio hiyo.
Lakini inafikia wapi mpaka unaachia yaya anaanza kuosha nguo za mumeo, mpaka hata kama kazi ni nyingi sana katika nyumba jamani. Wacha tumpatie fursa Pastor Luke Mwanampotevu. Nataka you just tell us, atuambie kwa kinaga ubaga.
Prodigal son amerudi.
Siku hizi kila mwanamke anataka aitwe career woman. Kila mwanamke anataka kuwa identified kama ni yule ambaye anafanya kazi. Wale ambao ukisikia wanawake wengine wanasema usiwe, wakipatiana usia kwa wale wanawake wengine, wanaambia usiwe mwanamke wa nyumbani. Unatakikana kuwa mwanamke ambaye anatoka pale, usije uka depend kwa ile ambayo utakuwa unapewa na mwanaume. Kwa hivyo wakati ule ambao mwanamke hayupo kwa ajili ya kazi na mambo mengine hayo, unapata kwamba saa hizi sasa yule mfanyikazi anachukua jukumu lake.
Kabisa. Habari ndo hiyo Zakia, sijui kama umepata. Amesema vizuri. Lakini mimi kwa upande wako nataka tuelewe hii, hata kama mwanamke ni career woman, wacha tuelewe, unajua economy imechange, Mambo yamebadilika.
Kweli.
Lazima mimi mwanamke nilete kitu mezani. Kwa hivyo kidogo yule mwanamume ataelewa. Sijui kwa upande wako utasema vipi?
Mimi nitasema kuna ukweli hapo ya kwamba kidogo yule mwanamume ataelewa, kwa sababu inategemea mipangilio yenu nyinyi wawili iko vipi.
Na ilikuwa vipi tangu hapo mwanzo. Unajua haya mambo ya kutokea tu katikati ndio saa ingine huleta shida. Ya kwamba mambo yameibukia katikati, hapo mwanzo ulikuwa wafanya majukumu, watekeleza majukumu yako vile yalikuwa, alafu ikafika mahali kiasi fulani ukaacha.
Kabisa.
Sasa ndio pale mume pengine auliza, kwani kuna anaye kufundisha huko nje kwamba mambo umebadilisha mkondo, maji sasa yanafuata mkondo mwingine. Lakini bado tunasema ikiwa ule ni mpangilio wenu tangu mwanzo, na pia tukisema ule mpangilio, mimi nataka kuyasema vizuri hapa, bado nakataa ya kwamba isiwe majukumu kama vile kutandika kitanda, usijue ndio wamfulia yule jamaa nguo zile za ndani. Hapana, kuwe na mipaka. Kwa sababu ndio ile tunasema career woman kwa sasa hivi kulingana na wakati uliopo sasa hivi inabidi. Lakini pia huyu mke awe ni mke ambaye kiasi fulani ataelewa majukumu yake na aweze kuweka mipaka. Kwa mfano, ikiwa mtu alikuwa ameniuliza akasema leo asubuhi kwa sababu ya mada hii, akasema, je, ikiwa mimi narauka asubuhi naenda kazini na namwacha huyu
Na warudi
Mhm.
mume amelala,
kuchelewa.
Mm.
nikamwambia mwambie akiamka ikiwa atoka afunge ile room. Afunge kile chumba chake. Akifunge, sio sasa kwa vile eti sasa yeye ndio ameamka kuchelewa, ndio kwa sababu kazi yale masaa
Kweli.
Mm.
ya kwenda kazini hayafanani. Kwa hivyo pengine yule mume ameamua kulala, si dhambi akiwa amelala. Ni sawa alale, pengine anaamka saa 2, wewe inabidi utoke saa 12 ya asubuhi uende kazini.
Ni kweli.
Sasa hautamwamsha ati amka nitandike kitanda kwa sababu nataka kwenda. Ndio ataendelea kulala. Lakini swali ni je, akishaamka yeye nani yuaja? Kusiwe na mtu anaingia pale kwenye kile chumba.
Habari ndo hiyo.
Wewe afunge chumba aende shughuli zake. Ukirudi wewe mke jioni ndio utaanza mwanzo sasa, ndio mkoko wa alika maua. Utaanza kutandika, kukiosha, kufanya zile kazi zote ambazo zitakana kufanywa kwenye kile chumba. Kwa sababu ikifikia pale hata sasa ulete yule mjakazi basi aje afanye zile kazi, basi utakuwa umemkosea huyu mume heshima.
Mm.
Hata wewe mwenyewe kama mke uliopikwa kiasi fulani kweli ukaiva,
Kweli.
Mm.
wewe kweli wafaa uje sasa, yani hamna siri kwenye ile nyumba. Ikiwa msichana wa kazi ataingia mpaka chumbani kwenu kule mnakolala, nyinyi mna siri gani kama watu wawili wenye ile nyumba?
Kweli kabisa. Hapo kuna utata
Mm.
Basi aona kila kitu, yani hamna siri, maanake siri zenu zinatakana ziwe pale, zimehifadhiwa kwenye kile chumba.
fulani.
Hata kama kwingine kote jikoni wapi atafanya, lakini kiasi fulani kuwe na faragha na inapatikana pale kwenye kile chumba. Ikiwa umemruhusu basi aingie kila mahali ni wapi, basi utamkataza asiingie. Basi atapita popote.
Mm.
Hata wewe pia atapita na wewe kama mume.
Mm.
Basi ndio hayo.
Habari ndo hiyo. Mchungaji Luke, acha tuje kwako. Amewasilisha vyema Zakia, anasema sisi ndo wakulaumiwa hasa wanawake.
Mm.
Lakini mimi nataka kulitupa kwa upande wenu kama wanaume, kama iwapo unaelewa mke wako kazi kidogo, unajua majukumu ni mengi. Wacha tutumie mfano kama mimi.
Mm.
Natoka nyumbani saa 12, nahitajika kufika kazini labda saa 1, kurejea kwangu kama saa bado nipo kazi. Tuseme mpaka saa 3 pale ndo narejea tena nyumbani. Hakuna namna we kama mwanamume utaelewa haya mambo ndo usianze kupita pita au hata kutembea na huyu yaya ndani ya nyumba. Maanake unajua 90% au tuseme 99 upo na huyu yaya.
Mm.
Wamuona akipita pita, wamuona akifanya, oh yoje kupatia miguu, maanake unaona mke wako hakufanyii hivi.
Mhm.
Nyinyi wanaume kwa nini huwa mnateleza?
Wacha kwanza ni shukuru mwenzangu kwa kusema kwamba kunafaa kuwe na masikilizano, maongezi. Watu waweze kuongea na kusikilizana ni namna gani watakavyoishi, hasa wakati ambao tumefika kama Nairobi, wanawake wanafika nyumbani wamechelewa, wanatoka mapema, pengine hata kushinda wanaume, kwa sababu pengine pahali ambapo wameandikwa kazi wanahitajika masaa fulani.
Kweli.
Kwa hivyo mimi kenye ninaweza kusema kwamba hili jambo sio tu ya wanawake, hili jambo pia ni ya wanaume.
Kweli.
Ni lazima tuongee, na pia wakati ule tunaongea tunaweka boundaries. Boundaries kwetu sisi sote. Kwa mfano, saa zile nimeachwa pale kulala, hata mimi kama mwanaume itakuwa ninamdharau yule mwanamke ninapo mwalika mfanyikazi aweze kuchukua jukumu lake mahali pale. Na hata mimi siwezi kukuwa na conscience kwamba mwanamke mwingine, kwa sababu mfanyikazi maybe mwanamke mwingine amekuja katika chumba changu cha kulala, na ndio yule pale ameinama anapiga deki, ako pale hivyo anafanya vitu, ananisongesha kidogo akitaka kutengeneza kitu, ni kukosea heshima yule mama. Kwa hivyo wanaume pia wachukue jukumu lao na wajue kwamba walipokuwa wakioana na huyu mwanamke, mke wake zao, ni lazima waheshimu pia. Yeah.
Habari ndo hiyo. Shukran sana Mchungaji Luke, umeweza tuwasilisha vyema. Kwa upande wako Zakia, kulingana na jinsi alivyosema, mimi nataka kuona kuna kuwaga na utata mahali fulani hawa kina yaya wanapokuwa nyumbani, au ni wanawake tumelegea sana katika nyanja hii? Utasema ni nani nani nani? Unajua pia mwanamke ni hisia, mwanamke pia ni kujua uko katika ndoa ya watu.
Ndio. Ni kweli.
Ndio nimefanya hili, linapaswa kufanya hivi. Huwezi zungumza na mtu kama iwapo amekosea ama ameteleza mahali fulani.
Ni kweli kabisa. Ni kweli. Sasa pale itasema kuna kitu tunaita mawasiliano ama ile kwa lugha ya Kiingereza tunaita communication. Kama kuna kitu muhimu katika uhusiano wowote ule ni mawasiliano ama ile tunaita communication. Kati ya hawa watu, mawasiliano ya kwanza hapa kwenye hii nyumba, kwanza huyu mjakazi hahusishwi na haya mawasiliano.
Kweli.
Yanaanza na hawa watu wawili. Maanake tuchukulie kwa mfano sasa hivi, hawa watu ambao wanaingia kwenye ndoa sasa hivi, ni lazima wapende wasipende, kutakuwa na msaidizi kwenye ile nyumba.
Kweli.
Kulingana na ile hali ya kuwa wote wataenda kazini, wote itabidi walete mkate kwenye siku. Maanake tena si tuliambiwa 50-50.
Kabisa.
Sasa huyu hii 50 nyingine ataitwa wapi? Yeye anafanya kile kibarua kwa sababu anajua pia hata mimi ninasaidia kwenye ile nyumba. Kwa hivyo nitaleta. Lakini sasa licha ya kuwa inabidi asaidie, yale mawasiliano naanzie siku ile ya kwanza. Si mawasiliano ambayo yatakuwa na mkurupuko hapa katikati yatatokea. Iwe tangu mkienda kwenye ile ndoa ama ule uhusiano, mmeelewana vipi? Manake mnajua lazima mtamuingiza mtu wa tatu kwenye hii ndoa, mpende msipende.
Mtu wa tatu.
Na si kwenye hii ndoa, ni kwenye, tunasema kwenye hii ndoa kwa sababu atakuwa pale nyumbani. Huyu atakuwa pale nyumbani, nani ambaye anaweza kumweka katika ile hali ambayo inafaa, amweke ile mipaka yake? Ni mke. Mke kawaida siku yote ile kukiwa na mjakazi pale nyumbani, ni jukumu la mke kumwekea ile mipaka yake.
Kweli.
Na kumwekea ile mipaka yake ni kwamba kazi ile ambayo tutafanya kwenye hii nyumba ni kazi fulani, utaosha vyombo, zile kazi zinahusiana na jikoni na nje. Na hata zile nje pia tunasema pia mume ni lazima afahamishwe kuwa aelewe ya kwamba inafika mahali ambapo kuna vitu vingine hahitaji kuuliza moja kwa moja kwa huyu mjakazi.
Kweli kabisa.
Inabidi amuulize yule mke hata kama yuko kazini, na yeye yule mke ajue kwamba saa yoyote ana expect simu ya yule mume, ya kwamba nikipigiwa pengine atakuuliza kitu fulani kiko wapi. Isiwe basi kuna ule uhusiano wa karibu wa huyu mume na yule mjakazi ya kwamba kila kitu basi ni yeye atakuwa tu anamuuliza kitu fulani kimewekwa wapi, kitu fulani kiko wapi, kitu fulani kiko wapi.
Na yule mjakazi. Hapo kuna utata.
Hapo ni lazima mke ajue kwamba amueleze yule wakati anapomlete pale nyumbani, ni lazima amkalishe chini. Kuwe na mawasiliano kati ya huyu mke na yule mjakazi ya kwamba hii ni nyumba yangu na ajue. Na pia kitu kingine mimi na encourage sana wale wanawake ni kwamba hata kama wewe unafanya kazi, tulisema ile mara nyingine milia tukiwapa ya kwamba hizo title zote utaziwacha pale mlangoni.
Kweli. Kweli.
Ukiingia hapa ndani wewe ni mke. Ukiingia hata kama pale msichana wa kazi amefanya akafika, chukua kutoka pale, ili ajue kwamba hata huyu si mvivu vile ninaona. Unajua saa nyingine wanawake wanajaribia wenyewe ya kwamba akiwa pale nyumbani hata yeye pia amefika, kwa vile yule mume ameweka miguu juu ya meza ya chai, na yeye pia atakapandisha yake kipakopaka vijirangi pale.
Yeye yake imeenda toa magorofa matatu.
Ndio hayo, ama tuna ile tunasema amekunja nne juu ya nne. Anakaa vile, hapana, achukue majukumu yake. Na yule mume kiasi fulani, kama yule mume ni mtu ambaye anafikira za kuelewa kwamba hata mke wangu pia amechoka, tusaidianeni jamani.
Kweli.
Yeye akiosha kikombe, sasa tumemuondoa huyu mjakazi. Kwanza mke akiingia na yule mume kwenye ile nyumba, huyu mjakazi atakana aondoke, aende kwenye kile chumba chake akapumzike. Tunampumzisha, lakini tunampumzisha na mpango ya kwamba wakati anaenda kupumzika, sasa sisi tunachukua, tunaelekea kama ni chakula pale. Siku hizi hatutumii majiko ya makaa na kuni milia, tunatumia gesi. Huyu mume hata pia ajifundishe kugeuza ile gesi, ya kwamba huyu mke ikiwa basi akaranga vishatashata pale kitu fulani, naye huyu mume asaidia, anaosha kijiko, anaosha glasi, lakini si kuosha, ni ile angalau kwa vile wameshinda mbalimbali, hata wao waje pamoja wajuliane hali, na kwa vile ndio watakutana kule chumbani na kadhalika, lakini pia yaanzie pale jikoni, yaanzie pale sebuleni, ya kwamba sasa tumempumzisha huyu msichana kazi ili ajue.
Habari ndo hiyo.
Na msichana kazi akiamka asubuhi apate kuna pale mlipiko na kile mlipika mkala, mmeosha vyombo, mmefanya, basi hata yeye atajua kumbe hapa nikicheza naenda, naitwa naenda.
Hata mpatia motisha kabisa.
Hapa nikicheza naitwa naenda.
Maanake hao wanaweza kujifanyia
Wanaweza kujifanyia. Usimuonyeshe mjakazi kuwa yeye ndo kila kitu.
kabisa katika nyumba.
Atachukua jukumu, atachukua kila kitu mpaka hata na tunajua kwa nini tunaongea kuhusu wanaume ati saa ingine inabidi wapite pale. Tunajua kisayansi men are weak.
Kabisa. Laitwa jicho la kando.
Wanalo. Sasa hatuwalaumu sana. Ikiwa tunaelewa ile mambo ya sayansi na vile mna maumbile, basi tunajua kuwa ni wao. Lakini ikiwa tutapeleka katika ile hali ambayo inafaa, kiasi fulani hata wao watajielewa na wataweza katika namna moja ama nyingine.
Katika namna moja au nyingine.
Mile, wacha tu nikiongezea kidogo niseme, unajua vile kizungu tunasema house help, na watu katika ndoa wanafaa wajue hiyo ni helper, help, msaidizi.
Msaidizi.
Kwa hivyo kazi ni yako kama mama, kazi ni yako kama mzee, kazi ni yenu wenye ndoa. Yeye hutusaidia. Kwa hivyo mwenzangu akisema kwamba nyinyi, wacha amke ajue kwamba na nyinyi pia mnafanya,
Mnaweza
Yeah.
na mmemuonyesha mfano ya jinsi mnavyotaka yeye afanye.
kufanya. Msimwachie kila kitu. Sawa sawa. Wacha basi kwa muda usio mrefu mtazamaji, mjadala huu umeweza kushika moto kwa upande wako, sijui unasema vipi? Hakikisha unatuma maoni yako katika mitandao yetu Ebru TV Kenya pale kwenye Twitter. Unanipata vyema Tabitha Milia katika mtandao wetu wa Facebook. Weka maoni yako pale, nimeweza kuweka picha vile vile na swala la siku @MiliaTabitha Kisienya atakuwa tunayawasilisha. Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuungana nasi tena. Bila shaka ni ng'ambo ambayo hungependa kuiacha au hata kuivuka.
Manake katika awamu hii ya pili sasa ni kutatua, kutafuta suluhu. Tumepata mengi ambayo iliweza kuwasilishwa mtazamaji kuhusiana na wanawake, wanaume pia katika ndoa, na kufikia hapa ni suluhu ambayo tutakuwa tunahitaji kupata kutoka kwake Zakia Rashid na kwa upande wake pia mchungaji Luke Odhiambo. Lakini tukianza nawe mchungaji Luke, hapo awali Zakia alikuwa ametueleza vizuri kinagaubaga kabla hatuja kukata. Mimi ningependa tu kujua hili kutoka kwako, labda kuna vile vipengee ambao wanaume huona kutoka kwa wanawake hasa wake wao, hata kama ni kujisaidia. Unajua wanasema men mnakuwaga weak, mna jicho la pembe la kando ambalo haliwezi kuzuiliwa, lakini kuna namna ambayo kuna mikakati inaweza kudhibitiwa. Ni vipengee vipi ambavyo huwa vinakera sana katika ndoa vinavyopelekea wanaume wengi kuenda hata kuoa kina yaya haya?
Kwanza wacha niseme kwamba vile mwenzangu alivyosema hapo mwanzo ni kwamba mawasiliano katika ndoa ni jambo muhimu sana.
Kabisa.
Na jambo la kwanza ambalo mimi ningependa wale ambao wako kwa ndoa waweze kuzungumzia pamoja na wale wanaowasaidia ni mambo ya mavazi. Tuwe na a standard measure ya vile mfanyikazi anaweza kuvaa. Nimependa kuna wengine ambao siku hizi wanakuja hata na uniform.
Kweli.
And that is very good. Unajua tukiwa na uniform, kuna discipline ambayo inakuja na hiyo uniform. Jambo lile la pili ni pia kuzungumza what is the level of interaction. Ndio watu wasije wakajichanganya katika uhusiano. Kwa mfano, kwangu mimi nikiongelea ama nikisaidia wale ambao wako kwa ndoa, mimi huwaambia kwamba mambo ya mfanyikazi kama ni mwanamke, wachia mwanamke. Ni mimi naweza kuwepo, mimi ndio naleta pesa. Lakini ninataka kwamba yule mfanyikazi ajue boss wake ni mke wangu. Hivyo ninaweza hiyo jambo inanisaidia ili tuweze kuweka boundaries kidogo na yule. Na unajua ukiwa ni mwanaume ambaye anahusiana kwa ukaribu na mfanyikazi, kila mara mfanyikazi atampigia simu amwambie pesa ile ambayo ulinipea haikunitosha kununua pads.
Kweli.
Na mkianza kuongea mambo kama hayo, tumeanza sasa kuchanganyika.
Mambo ya ndani.
Ndio maana nasema kwamba kuwe na masikilizano, unaweza kuvaa ukiwa hivi na pia unaweza kufanya hiki, boss wako ni yule. Na siku hizi hata tuko na wafanyikazi ambao ni wanaume. Yeah. Na wale au pia ambao ni wanaume washughulikiwe na wanaume.
Kweli.
Yeah.
Amesema vizuri sana Zakia, nimependa sana.
Kweli.
Amesema watu wajue mipaka na pia kwa upande mwingine mavazi pia yaweze kuidhinishwa. Lakini mimi nina swali moja.
Uliza.
Hao wasichana jamani, ni wasichana wadogo. Wengine hata akavaa vazi gani bado tu lile umbo litatoka. Unajua kile ninachosema Zakia?
Ndo hayo.
Bado umbo tu bado litatoka.
Ndo hayo. Yeah.
Lakini sisi wanawake katika ndoa tunafeli inapofikia ni mambo ya mavazi au kukaripiana na mume wako mbele ya mfanyikazi huu au mambo kama masuala tu kama hayo yanampatia huyu mfanyikazi, unajua ile area kama wanafanya hivi basi mimi nitasema nini?
Yeah. Basi mimi. Yeah, ni kweli kabisa vile unavyosema Amelia, ya kwamba kuna mambo kama vile tunavyosema wakati tunaweka ile mipaka, kuna mambo mengi sana ambayo tunahitaji kuangalia. Kama vile kukaripiana nyinyi watu wawili mbele ya huyu mjakazi ni kosa kubwa sana. Mambo yenu kwa vile sasa mko pale na hamna vile mnaweza ongea, nendeni mkaongea huko chumbani. Hata kama mmekosana vipi, jaribu kudhibiti hasira yako uipeleke kule chumbani mkaongee. Ama ikiwa imeshindikana kabisa, mumpatie shughuli ama hata mumpatie off aende ili muweze kuongea lile jambo ambalo linawakera. Lakini isiwe kitu kidogo wakati mnarushiana maneno yule msichana kazi amekaa pale anasikiza.
Amesimama pale.
Kwa hivyo yeye huyachukua na akatumia yale maneno kama silaha ya kujikinga naye na kama chombo cha kuweza kufuata yule mwingine, kwa sababu atataka kujua huu ugomvi ni wa nani na nani na nani ameuanzisha. Wakati nyinyi mnabadilishana yale maneno, yeye huchukua tu yale mambo ambayo anajua yatamsaidia katika kuanzisha ule uhusiano na yule mume.
Kweli.
Kwa hivyo tunasema pia ni watu wajaribu kuangalia sana. Alafu pili, kuna jambo moja muhimu hapa ambalo mimi nitalitaja leo Melia. Linaweza kera wanaume pale nje, lakini mimi nitasema hivi ya kwamba kwa vile kuna yale makubaliano ya kwamba sote tunajaribu kwenda pale nje kutafuta tulete pale mezani.
Kweli kabisa.
Kusaidiana ni kitu muhimu sana Melia, kati ya mume na mke.
Kabisa.
Wakati tunaposema kuwa tunampatia yule mjakazi pale time, muda wake kidogo wa kwenda mapumzikoni, ni ili nyinyi wawili muweze kusaidiana. Sio yeye aende mapumzikoni alafu sasa huyu mume, kwa sababu ni mume wa Kiafrika, yeye hatakani kuingia jikoni.
Muwe na wakati pamoja.
Haya ni mambo ambayo tumejiwekea. Hawezi kuingia jikoni, hawezi.
Mwanamke ni kuosha na kupika.
Mwanamke ni kuosha, kupika, kufanya kila kitu. Na mkumbuke nyote mmetoka kazini. Na kama vile alivyosema mwenzangu, pengine hata huyu mke ndo amekuja kuchelewa zaidi, amemkuta yule mume pale nyumbani. Huyu mume amekuwa akifanya nini?
Kwa hivyo kuna ile kusaidiana kwamba pengine wakati hayupo huyu mume kuna mambo machache sana ambayo anaweza fanya, ya kwamba amuondoe yule mjakazi, ya kwamba nenda ukatafute shughuli nyingine, kaosha watoto, kaangalia watoto, mimi nitafanya kitu fulani na fulani pale. Pengine hataingia jikoni ile kupika, maana yake tutasema ikiwa msichana wa kazi yuko pale itaonyesha pia ubaya ile ati sasa mume anaingia pale anapika.
Kweli.
Mm.
Lakini wakati yule mke anakuja, kuna mambo ambayo anaweza fanya mawili matatu, wasaidiane. Kama ni vile vyombo vilikuwa vimebaki havijaoshwa, wewe utaosha vyombo. Na wakati wanaosha wanaongea. Wanaongea, kwa hivyo wanajuliana leo siku yako ilikuwa vipi, maana
Kweli.
Mm.
saa ngapi mwajuliana muda. Mkienda kitandani mkulala, mmechoka nyote. Kwa hivyo huu muda mnauchukua kujuliana hali zenu, lakini mnafanya mambo mawili matatu pale ambayo pia yanajenga ule uhusiano wenu.
Mm.
Kwa hivyo huyu ataosha chombo, huyu pengine hatupange hii sitting room sasa inakaa vibaya, huyu amekwenda kulala, hebu acha tupange.
Au hata mbebe mtoto.
Mm.
Haya sasa mjulie mtoto hali, mbebe mtoto. Kama ni kumlisha mtoto, mliingia kabla mtoto hajalishwa, chukueni hilo jukumu. Mume anaweza sema leo ni mimi nitamlisha huyu mtoto. Wewe pengine unaweza kunja zile nguo za mtoto ambazo zilikuwa zimefuliwa. Unajua mnasaidiana pale, hata kama ni ule muda kidogo, lisali moja inatosha nyinyi kufanya yale mambo na pia kusaidiana, na pia yule mjakazi aone kwamba hapa hata mimi kukishindikana naweza jipata nje,
Natembeza mguu.
Mm.
kwa sababu si kwa watu wananitegemea mimi, hapana. Kwa hivyo tunasema mume pia ajaribu, huyu mume wa Kiafrika aache huu Afrika sana, ajaribu au punguze kidogo, asaidie kazi, asiwe ameingia aseme mimi am tired na gazeti lake
Upungue kidogo tamaduni zisi. Ehe.
Mm.
amekunja nne, amewekelea kwanza kwenye ile meza ambayo atakana kuipangusa ndio amewekelea guu lake pale, asoma gazeti na remote ametawala, ataka kuangalia Manchester Man U wafanya nini. Sasa huyu mke saa ingine asikia amekwazika, amechoka.
Kabisa, ni kweli, ni kweli.
Kama sote tumetoka kutafuta, tukija hapa ule muda kidogo ambao umesalia, tujaribu tusaidiane.
Mm.
Ama wasema vipi mwenzangu?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Tujaribu tusaidiane.
Jambo dogo tu, na
Mm.
Jambo dogo.
mwanamke huwa yotaka lile kidogo tu.
Na tena ujue kitu fulani milia kuhusu wanawake sisi.
Mm.
Haya mambo madogo madogo ambayo waume wanafanya, tunayapenda sana. Ndio anatupatia ule motisha ya kutoka pale nje kufanya.
Sana. Kweli.
Nikiona mume wangu hata ananisaidia hata kama ni kukunja zile nguo ambazo zilikuwa zimekunjwa, nasikia vizuri sana.
Hata
Mm.
Nasikia raha sana.
kuzieka tu.
Kwa hivyo naona hata kama ni muda wa nusu saa amenisaidia sana.
Mm.
Kwa hivyo yale mambo pia anafanya kujenga ule uhusiano na kumfanya yule mjakazi aone kwamba hapa sina pa kupitia, sina pa kupenyeza, sina, kwa sababu hao watu wameshikana hivi, wanaitwa
Kweli. Wanaitwa wameshikana.
Mm.
Kweli.
wameshikana, wanaitwa hawaachani. Kwa hivyo yeye hatopata nafasi ya kuingia.
Mm.
Lakini ukiacha kipengo kidogo, kwa vile nyinyi wawili tayari mna shida zenu ndogo ndogo, mmeshindwa kuzitatua, hajazitatua nakwambia pale katikati.
Nae.
Ndio hayo sasa.
Sawa basi, kwa muda wa sekunde 2 tu la mwisho, mchungaji, tukitamatisha Gumzo Wikendi.
Mm. Lile jambo ambalo ningependa kusema ni kwamba huwa tunasema women are emotional, na wakati ule ambao mnakosana katika ndoa, mwanamke anataka mtu wa kwenda kuongea naye, kumpetipeti, kumwambia pole.
Kweli. Kumpetipeti.
Mimi naweza kuhimiza wanawake kwamba mambo kama hayo, mkikosana na mume wako, tafadhali usiende ukapetipeti kwa mfanyikazi, kwa sababu atakuwa anaanza kuelewa mume wako na wewe ukitoka ataanza kuambia mume wako pole sana, nilisikia yale ambayo mlipitia, na
Kweli kabisa. Mume wako jinsi alivyo.
Kuliharibika jana.
Kweli.
habari inaanza pale. Kwa hivyo naweza
Ehe.
Kweli? Kweli kabisa.
kuhimiza wanawake, tafadhali muweze kuzungumza nyinyi wenyewe pasipo na yule mume.
Au atafuta mshauri lakini si mfanyikazi.
Tafuta mshauri huko nje. Awe ni wa kisaikolojia kama sisi, awe ni wa kanisa kama mwenzangu, lakini usianze kwenda kumwambia msichana kazi mambo yenu, hayamuhusu.
Sawa, shukran sana Zakia Rashid kwa kuwa nasi na tunasema shukran kabisa.
Asante Milia.
Kwa upande mwingine, mchungaji Luke Odhiambo, kwa ujio wako pia umekuja na ushauri
Asante.
Kabisa.
murwa kabisa, na natumai kuna wengi wameweza kupata.
Asante.
Na kwa nyinyi pale nyumbani mtazamaji, akina John Roger Nderitu, Acrobat Kaloleni, Dickson Sang kama yupo, Decimal Chimwirmut, Ayub Mchomba, ni nyingi sana. Nasema shukran kwa maoni yenu mengi, natumai mmepata kuelimika. Wanaume wengi wamelalamika, wamesema at your own risk, cheza kando, mwanamke anachukua nafasi yake akiwa kama ni yaya. Hapo tulipofika tunasema shukran sana mtazamaji, kufikia hapo na kutakia usiku usio na bugdha. Nahodha wako siku zote jina ni lile lile, katu halitwi kama linabanduka, Milia Kisienya. Na kwa sasa hadi wikendi ijayo inshallah, muwe na usiku mwanana.